Ndio.
Iko mie. Azanga chirezi mbotira bino.
Mbote.
Ya mibale.
Mbote.
Ya misato.
Bobasha tata.
Unaona masani kidogo. Yaani saa. Saa. Jambo
Jambo yetu.
Ya pili.
Jambo yetu.
Ya tatu.
Bobasha.
Iko vile. Yaani saa. Saa. Tunaangalia muda. Watakatifu tuko wengi hapa, si ndio vile?
Ndio.
Kila mtu anapenda aongee.
Aongee.
Cha, hakuna yaani saa. Saa ni chache.
Muda ni mchache.
Bote na bino.
Mbote.
Ya mibale.
Mbote.
Ya misato.
Bobasha tata.
Iko vile. Chabengana.
Baba.
Tupatie wimbo moja ile ya mlono. Ya mlono tuchangamke kwanza. Tukaribishe presida. Bote na bino. Ya mibale.
Mbote.
Ya misato.
Bobasha.
Halo Israel.
Alo Israel.
Halo.
Alo.
Hello.
Bobasha.
Moyo wenu.
Moyo.
Moyo kabisa.
Moyo.
Moyo kasaka.
Bobasha.
Bravo. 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 Jambo yetu.
Jambo yetu.
Ya pili.
Jambo yetu.
Ya tatu.
Bobasha.
Tunashukuru sana kwa yeyote aliyotoka nyumbani kwake kuja kusikia na kupokea. Halo.
Alo.
Halo.
Alo.
Hello.
Bobasha.
Ole kwako bakikuuliza Kule kwenye ulienda ulisikia nini? Mie sikuvifata kabisa. Batakuuliza kule. Sasa ile yote muda ulikuwa unaenda kufanya nini? Jambo ya pili, Ya tatu, Hata mu masomo, mtoto yako akienda kumasomo mwaka mzima anasoma, banaenda mwisho wa mwaka banamuuliza ulipata wangapi?
Jambo. Bobasha.
Baba, mimi nilikosa. Mzazi wa ule mtoto anakuwa na furahi, atahuzunika. Sababu gani? Ili yote muda na pesa zilikuwa zinaenda za nini? Za bure. Jambo Ya pili, Ya tatu.
Jambo. Jambo. Bobasha.
Na kipindi kama unafika hapa na mimi naenda kusherekea na nini na wamalikia wa Ubembe, unafaa uende unabeba hata neno moja. Bakikuuliza kule utasema nilisikia hiki na maana ya hiki ni hiki. Tumefunzwa mengi na Roho wa Bwana Chiombo, ewe mwanadamu simama imara.
Mengi na Roho wa Baba Chiombo, ewe mwanamke simama imara.
Halo Israel.
Halo.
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 Elo.
Bobasha.
Tulishasema mengi, wazee walishasema mengi. Sikukuu hii ya leo ni sikukuu ya watakatifu, kama vile walivyowaambia mbele. Ni sisi waliotangulia na nyinyi mliobaki hapa kuwa hai, tukafanya muungano tuwe kitu hiki kimoja. Ndiyo ule malaika mlinzi wangu. Jambo.
Jambo.
Ya pili.
Jambo.
Ya tatu.
Bobasha.
Kuko neno moja yenye wazee wa Mahero hawakuiongea, na sisi hatutaenda na deni yenu. Kuko watu wanasema hivi, nyinyi mnakuja na Yesu alisema hivi, wengi watakuja kwa jina yangu. Jambo.
Jambo.
Ya pili.
Jambo.
Ya tatu.
Bobasha.
Malikia alikwambia alikuja na jina ya Yesu?
Hapana.
Hapa hatukukuja na jina ya Yesu. Jina ya Yesu si tulileta hapa.
Hapana.
Lakini Yesu tuko naye.
Tuko naye.
Haiko vile.
Iko vile.
Yesu tuko naye. Bila Yesu hatuwezi kufanya chochote. Bila Musa hatuwezi kufanya chochote.
Chochote.
Lakini hatukukuja na jina ya Yesu. Halo Israel.
Halo Israel.
Halo.
Halo.
Elo.
Bobasha tata.
Hatukukuja na jina ya Yesu si. Eti Biblia inasema hivi, wengi watakuja kwa jina yangu mimi Yesu. Watakuja, watakuwa wanani? Waizi na wanani na wanyang'anyi. Haiko vile?
Ndiyo.
Lakini sisi hatukufika na jina la Yesu. Tunafika na jina ya Waisraeli. Kwa sababu Yesu akasema hivi, mjitumainie, sitawaacha yatima. Haiko vile?
Ndiyo.
Alisema tena mimi Yesu tena, mimi Yesu tena nikuje na hii mwili?
Hapana.
Hapana, haiko vile. Na Yesu ni nini? Yesu ni jina kama jina yako wewe. Utambue ile. Yesu ni jina kama ile ya kwako wewe. Lakini Kristu akaitwa Yesu nani? Kristu. Jambo.
Jambo.
Ya pili.
Jambo.
Ya tatu.
Baba.
Manake Kristu ndio utakatifu. Ule ule utakatifu uliokuwa ndani ya nani? Ya Musa. Musa alifikisha watoto wa Israeli jangwani. Alifanya huko njiani akashindwa na nani? Na misio yenyewe aliyopewa na Mungu. Jambo.
Jambo.
Ya pili.
Jambo.
Ya tatu.
Bobasha.
Mpaka moja kwa moja wa mitume wote wa Mwenyezi Mungu walitumika na nguvu ya Mwenyezi Mungu. Na hiyo nguvu ya Mwenyezi Mungu tofauti na mtu mwenyewe aliyotangulia hawezi kufanya kazi. Jambo.
Jambo.
Ya pili.
Jambo.
Ya tatu.
Bobasha.
Na Mungu akasema hivi, tufanye mtu kwa mfano wetu. Mungu alikuwa na nani? Mungu alikuwa na nani? Na Mungu alikuwa na watu wakaonesha alama ya nani? Ya mtu aliyokuwa pale. Ingilikuwa Mungu hakukuwa mtu, kunguliekana nini? Mbuzi au nini? Au mti. Kwa sababu angelionyesha ile kitu yenyewe anafanana na naye. Jambo ya pili, ya tatu. Lakini akaambia watu fanye mtu kwa mfano wetu. Kwa sababu ile kitu yenyewe ilionekana pale ndio alama ya nani? Ya Mungu. Lakini wewe unaenda kusema Mungu akwake mtu. Mungu akwake mtu. Mungu akwake mtu. Sasa alitumika na Musa. Musa ilikuwa nguruwe. Alikuwa Mungu. Yesu akazaliwa. Mama yake ya Musa, mama yake ya Yesu haiko. Baba yake ya Yesu haiko. Sasa wewe unaenda kusoma Biblia. Unaenda kuiacha Biblia na yenyewe uko unasoma kila siku. Mama yake ya Yesu iko. Yesu akaambia Yesu anapotea hapa, Yesu anapotea hapa. Yesu akaenda wanamtafuta, balienda wanatafuta mbuzi, mtu nini? Balienda wanatafuta mtu. Yesu anapotea kufika kule, baba yake na mama yake tunakutafuta. Akasema baba yangu na mama yangu wako wapi? Ah, baba yenyewe baba wenyewe anasikia injili yangu. Ndio nani na nani? Ndio baba na mama yangu. Halo Israel. Halo.
Halo. Bobash.
Tujue ya kwamba Mungu anakuwaka ni mtu. Kama hujatambua Mungu ni mtu, hauyakuwa mtu wa Mungu. Na utatafuta Mungu hautamuona. Halo Israel. Halo.
Halo. Bobash.
Ukitambua mtu, ukitambua ndugu yako kama Mungu wako, unatambua Mungu. Jambo ya pili, ya tatu. Kwa siku ya leo, kipindi ya kwanza iliongozwa na wazungu. Kipindi ya pili ikaongozwa na wazungu. Kipindi Yesu iko na msalaba. Aliyempokea Yesu msalaba alikuwa nani? Hakukuwa mtu mweusi.
Ndio.
Sababu ya mtu mweusi kupokea Yesu msalaba ilikuwa maana gani? Kipindi ya mwisho itaongozwa na nani? Na mtu mweusi. Halo Israel.
Halo.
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 Elo.
Bobash.
Kumaelo kuko masomo ya Biblia.
Hapana.
Ukishushiwa na Roho wa Mungu kila kitu kiko ndani yako. Biblia yote iko wazi. Hakuna masomo ya Biblia. Hakuna masomo ya Biblia, haiko. Roho wa Mungu ndiye mwenyewe anakuwaka na kila kitu mu mikono yake. Maana ya Yesu kupokewa ile msalaba na mtu mweusi ilikuwa na shabaha yake. Yeye alikuwa anatoka kushamba yake. Haiko vile mwongozi. Alikuwa anatoka kushamba yake. Alikuwa anajua nini inapitika kule kwa barabara.
Hapana.
Lakini kule Mungu alikuwa anamsukuma, nenda. Na makuni yake na vingine vyake alikuwa anaenda, nenda, nenda. Yesu akaanguka mara ya tatu. Akaona huyu mtu anachoka. Weye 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 weye. Beba hii msalaba sasa. Uifikishe mpaka wapi? Pale Golgotha. Jambo.
Jambo.
Ya pili.
Jambo.
Ya tatu.
Bobasha.
Ndio pale pale vile mtu mweusi akapewa kipindi ya mwisho ni kipindi ya watu weusi. Ingelishuka kwako wewe, tukatale. Jambo.
Jambo.
Ya pili.
Jambo.
Ya tatu.
Bobasha.
Ingelishuka kwako wewe, ile nguvu ya Mwenyezi Mungu ingeshuka kwako wewe, tungikatala?
Hapana.
Sababu Mungu hana ubaguzi. Mungu hana ubaguzi. Kuko watu wa Mungu na mwana wa Mungu. Haiko vile?
Ndio.
Kuko mtu wa Mungu na mwana wa Mungu. Kuko tofauti. Kama vile aliyosema mwenyekiti wa kambi hapa. Wagonjwa ni wengi. Lakini kuko wagonjwa wenye kwa hospitali na wagonjwa wenye wako wapi? Manyumba. Wote hawako wagonjwa.
Ndio.
Utaenda kukutanisha mwenyeko munyumba anakufa na mwenyeko hospitali anafanya nini? Anapona.
Anapona.
Mwenyeko hospitali anakufa na mwenyeko kunyumba anafanya nini? Anapona.
Anapona.
Lakini wote ni wanani? Ni wagonjwa.
Wagonjwa.
Nini mwingine ni ugonjwa. Na kama uko mgonjwa, tafuta nani? Mganga akutibu, utapona. Halo Israel.
Halo.
Halo.
Lo.
Elo.
Bobasha.
Unaweza kusikia mahubiri ya kule. Wale hivi na hivi. Wanaenda, kumbe ana sababu yake akutie yeye, wewe kuwa daraja yake. Akipenda kutembea fasi fulani, anakushindilia unatembelea pale. Lakini wewe huku unasikia mahubiri ya Malkia, hey, unadharau. Hapana, uliza. Jambo ya pili, ya tatu, mulitupatishia wale hawataendelea.
Jambo. Bobasha.
Wale hawataendelea. Baada ya miaka 2, leo tuko na miaka ngapi? Ya wili. Wazee. Miaka 40. 40 ndio ngapi? 40. Jambo ya pili, ya tatu. Lakini mlikuwa mnasema kule hawatafanya mwaka. Mwaka hawatafanya miezi miwili. Miezi miwili hawatafanya miaka tatu. Miaka tatu leo tuko na miaka ngapi? 40. Hauwezi wewe mwenyewe akili yako hauwezi kujiuliza, je, tangu wakati wa Yohana wokovu patikana kwa wenye nguvu. Tangu wakati wa Yohana wokovu patikana kwa wenye nguvu. Shaba hiyo ilianza zamani, tangu wakati wa Adamu. Mungu Baba alipenda sadaka, akambariki Abeli. Mungu Baba alipenda sadaka, akambariki Abeli. Wazee.
Silani watoto wenu, wokovu ni kwao watoto, vijana na wazee. Na shangana watu wengine wanasema wana wa Mungu ni masikini. Na shangana watu wengine wanasema wana wa Mungu ni masikini, lakini Mungu si masikini, wakose kuwajalia hitaji zao. Lakini Mungu si masikini, wakose kuwajalia hitaji lao. Shaba hiyo ilianza zamani, tangu wakati wa Adamu. Mungu Baba alipenda sadaka akambariki Abeli. Mungu Baba alipenda sadaka akambariki Abeli. Wazee musilani watoto wenu, wokovu ni kwao watoto, vijana na wazee. Halo, halo, halo.
Halo. Halo. Bobasha tata.
Tusubiri wageni waende sehemu.
Subiri.
Kabla ya kupiga magoti. Taomba tutoe wageni husika.
Ilo babikalo. Batere ngoma. Milongo ya belo babikalo. Okaya milongo ya belo babikalo.
Milongo ya belwa babekalo.
Okaya milongo ya belo babikalo.
Mboka ya milongo ya belwa ya belwa. Mboka ya milongo ya belwa babekalo. Mboka ya milongo ya belwa ya belwa. Yeboka ya milongo ya belwa ya belwa. Bamimboka ya milongo ya belwa babekalo. Bamimboka ya milongo ya belwa babekalo.
Kitanda Alongo tulibana, alongo tulibana, tulibana wachiambana. Batu batundukile mukitanda yetu. Batu batundukile mukitanda yetu. Alongo tulibana wachiambana ise. Alongo tulibana, alongo tulibana, tulibana wachiambana. Batu batundukile mukitanda yetu. Batu batundukile mukitanda yetu. Olongo tulibana, tulibana wachiambana ise. Tulibana waye. Olongo tulibana, tulibana wachiambana. Batu batundukile mukitanda yetu. Batu batundukile mukitanda yetu. Olongo tulibana wachiambana ise. Olongo tulibana, olongo tulibana, tulibana wachiambana ise.
Ya tatu. Bobasha. Jambo. Jambo. Bobasha.
Communication numéro 403. La plus grande révélation, c'est la connaissance et la croyance de Dieu homme. La plus grande révélation, c'est la connaissance et la croyance de Dieu homme. La plus grande révélation, c'est la connaissance et la croyance de Dieu homme. Sorti ce 4 Mbui, année 98, a été dit S Tata Waise Eleloneno. Allô? Allô? Hello?
Jambo. Ya pili. Ya tatu. Communication hiyo iko kwenye lugha ya kigeni, inatuambia ya kwamba ufunuo mkubwa ni mtu kutambua uwepo wa Mungu mtu. Alo. Alo. Ero. Na sisi tuliokolewa na jina la Tata wa Iselelwa, na ikakuwa kama kikwazo kwa ndugu zetu. Wakati unakuja kubarikiwa kumaelo, ndugu zako wa mwili wakikuona kule wanakuambia ubonge wa ungo chua. Jambo. Ya pili, ya tatu. Mto wango chua ana wata costume. Alo. Alo. Ero. Ni kikwazo tu cha mwili. Kumwabudu mtu, mtu, mtu. Hiyo ndio problem. Na tata alisema nini? Ufunuo mkubwa ni kuamini na kutambua Mungu mtu. Jambo. Ya pili, ya tatu. Ndugu zetu wa kipindi cha pili walichanganyikiwa na hiyo. Na ndio maana sisi Wamalikia tu huwa tunasema ya kwamba tata kutuacha na deni. Kwa sababu wewe ukisema niko naabudu mtu, itakwambia unasoma communication ya 403. Jambo. Ya pili, ya tatu. Kwa hiyo tunapaswa tuambie ndugu zetu ya kwamba mwili usiwabebe. Sisi tunasema tumezaliwa na tata wa Iselelwa. Envelope ya Waiselelwa ilikuwa ni ule mwili wa Bulange. Na ndio maana umetufikisha mpaka siku ya leo, kwa sababu tuliamini Mungu mtu anaweza kutuokoa na kutufikisha kwenye paradiso. Jambo ya pili, ya tatu, ile ilichanganya Waisraeli mpaka waliokota mawe kupiga ndugu yao Yesu. Sababu ilikuwa ni moja tu, wewe uliye mtu unajifanya mwenyewe u Mungu. Ni hiyo tu. Na sisi tulikwisha kutambua hiyo, na ndio maana wazee wanasema mara kwa mara, wanaita watu waje wapate mibaraka kupitia jina la Tata wa Iselelwa, ili nao waitwe watakatifu kama sisi, kwa sababu sisi tunapokea utakatifu kabla tungali hai hapa chini ya jua. Alo. Alo. Ero. Twende na wimbo wa sadaka. Oh.
Heri ya kutoa inashinda heri ya kupokea baba heri.
Heri ya kutoa inashinda heri ya kupokea.
Heri ya kutoa inashinda heri ya kupokea ndugu heri.
Heri ya kutoa inashinda heri ya kupokea.
Heri ya kutoa baba inashinda heri ya kupokea ndugu heri.
Heri ya kutoa inashinda heri ya kupokea.
Heri ya kutoa baba inashinda heri ya kupokea baba heri.
Heri ya kutoa inashinda heri ya kupokea.
Heri ya kutoa inashinda heri ya kupokea baba heri.
Heri ya kutoa inashinda heri ya kupokea.
Mama naye wasi. Ukitoa na moyo safi sadaka yako,
Akupaye Baba atazidisha mibaraka yako.
ukitoa na moyo safi sadaka yako,
Paye Baba atazidisha baraka yako.
wababa tujitolee kwa kutoa sadaka, wadada tujitolee kwa kutoa sadaka, wadada tujitolee kwa kutoa sadaka, wakaka tujitolee kwa kutoa sadaka, wazee tujitolee kwa kutoa sadaka, Wazazi tujitolee kwa kutoa sadaka, Wazazi tujitolee kwa kutoa sadaka, Wadada tujitolee kwa kutoa sadaka, Wafalme tujitolee kwa kutoa sadaka, Wazee tujitolee kwa kutoa sadaka, Wazee tujitolee kwa kutoa sadaka,
Bwana jiomboe na mwanaye baba viumbe tujitolee kwa kutoa sadaka. Bwana jiomboe na mwanaye baba ukitoa na moyo safi sadaka yako Bwana atazidisha baraka yako. Ukitoa na moyo safi sadaka yako Bwana atazidisha baraka yako. Wafalme tujiweke hazina yetu, tusiweke dunia italiwa na nondo. Wafalme tujiweke hazina yetu, tusiweke dunia italiwa na nondo. Wafalme tujiweke hazina yetu, tusiweke dunia italiwa na nondo. Heri ya kutoa inashinda heri ya kupokea. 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 Wafalme tujitolee kwa kutoa sadaka. Bwana jiomboe na mwanaye baba. Wafalme tujitolee kwa kutoa sadaka. Bwana jiomboe na mwanaye baba. Viumbe tujitolee kwa kutoa sadaka. Bwana jiomboe na mwanaye baba. Viumbe tujitolee kwa kutoa sadaka. Jiomboe na mwanaye baba. Waongozi tujitolee kwa kutoa sadaka. Bwana jiomboe na mwanaye baba. Waongozi tujitolee kwa kutoa sadaka. Jiomboe na mwanaye baba. Wafalme tujitolee kwa kutoa sadaka. Jiomboe na mwanaye baba. Wafalme tujitolee kwa kutoa sadaka. Jiomboe na mwanaye baba. Wafalme tujitolee kwa kutoa sadaka.
Mataifa, sikilizeni mataifa, sikilizeni mataifa. Malikia, malikia, kusini, kusini, malikia, malikia.
Lokendo lwale, lokendo lwa biasa, lokendo lwale, lokendo lwa biasa. Twaola, twaola biasa la nouvelle. Twaola, twaola biasa la nouvelle. Safari ya wapi, safari ya biasa. Safari ya wapi, safari ya biasa. Tumefika biasa la nouvelle. Tumefika biasa la nouvelle. Taingelale, taingela biasa. Taingelale, taingela biasa. Twaola, twaola biasa la nouvelle. Twaola, twaola biasa la nouvelle. Allo Israel. Allo. Hello. Jambo tu. Ya pili, ya tatu. Watoto wa baba, watoto wa mama Chirezi, iko furaha, raha, raha tu. Haiko vile? Raha iko mingi watoto wa baba. Mimi sitakuwa mwongeaji sana kwa sababu najua mzee mtangulizi alisema mambo mengi sana. Kwangu itakuwa ni vibwagizo tu. Lakini mbele ya vibwagizo tutakwenda kushukuru wageni wetu tulioalika. Tunashukuru sana, asante sana mara tatu. Mzidi kuwa na moyo kama huo, tukiwaalika mnatufikia hata na sisi mtakuwa mnatufariji sana. Halo Israel. Halo. Hello. Kwa kuona tunatuma invitation zetu katika kambi na mnajibia majibu yetu, hiyo ni furaha sana. Na mzidi kuendelea kuwa pamoja nasi, msituachilie, kwa sababu nyinyi ndio mkono wetu wa kulia. Halo Israeli. Halo. Hello. Kwa hizi siku mbili najua kila mtu aliacha shughuli zake, ulikuja kabisa kuja kushirikiana na sisi, na hicho kinaonyesha ni alama ya furaha. Jambo ya pili, ya tatu, tunakwenda kuwashukuru sana. Karibuni tena, tupo, tutazidi kuwa pamoja siku zote. Halo Israel. Halo. Hello. Watoto wa baba, tuko msherehe. Ola BS la nouvelle. Twaola BS la nouvelle. Hii ni sherehe yetu ya kila mwaka tarehe 8 tusherekee sisi yote. Halo Israel. Halo. Hello. Inapasha tufurahi sana. Tuwe na furaha raha tu. Lakini nasikia kama vile vurugu iko mingi, sijue ni nini. Ni groupe chante au ni wapi? Halo Israel. Halo. Hello. Bato ya paradi bakengela bana kuna. Hapa Sambia kengela bana, vurugu iko mingi. Halo Israel. Halo. Hello. Tunaendana na muda. Lakini mimi sitakuwa mwongeaji, nitapenda vibwagizo lakini dakika ni finyu. Tukikata wimbo mnakata. Halo Israel. Halo. Hello. Matumaini tupe kibwagizo.
Mawazo. Njoo, njoo. Vipi? Mzima? Na wewe ni Maelo? Mbona umevaa very nice? Nyie ndo kanisa gani? Bakimbanguista ndo nani? Bale ba chini yetu pale. Hawafikaki kwetu tena kututembelea. Haujua kufika kwetu ukanikosa. Mbona
Mimi ningeenda debu jana ndipo debu juzi nilikuwa kona vile ndio kuleta nangaika.
unge ungenipigia simu naenda kwenu leo.
Leo nilikuwa sikia tena watu wale.
Hizi hapa. Nimelipwa na mtu wa Ulaya aone kila kitu. Ndio hivyo. Ndio kusema ni bata kuoa.
Ushaga vilazi gani? Juzi ulikuwa unaniambia nini pale? Mbona kuna kitu uliniambiaga pale nisaulikaga. Pale nilikuwaga pale kule.
Msogee. Wazee wote tunawaita. Mzee. Wazee wote hapa. Nasema wazee wote hapa.
Hapana mimi.
Wema. Wazee.
Ona.
Tunahitaji kuonekana.
Nani?
Kwanza.
Ukijua mzee,
Vitu ambavyo anapandikaga ni vya kweli ama ni vya uongo?
tunaomba wazee wote hapa
Kwa imani yako eh?
tunaomba tuongee na wazee kidogo.
Panga mpaka niba ndio hivyo.
Tunaomba tuongee na tunahitaji
Zile roho zinatokaga wapi?
wazee wote, wazee wote. Tuwahi kukutana sababu tunaangalia muda. Tuache muda. Watakatifu wanaita wazee.
Maana mimi niko naona sikukuona.
Mtakatifu angalo hapa.
Nakuwa na macho skana mimi. Yes. Msako na macho ya lenzi, yaani nikiona tu fulani.
Mungu
Eh?
mapasi.
Jam. Nzuri. Eh.
Uli nani wewe? Iko sasa leta ile dada tena.
Dola gani? Eh? Tatuma gani? Ili. Mawazo.